Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia kila laheri mtukufu wa daraja ya kipenzi chake mtume wetu Muhammad. Ama tunabudi la kusema alhamdulillah kwetu sisi wanafunzi, kwani tumeweza kutoka majumbani kwetu na kuja kuitafuta ilmu, na mpaka leo hii tuko salama, tunazidi kuendelea kuitafuta dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Ruqayya Jumaa, ni kiongozi wa idara ya wanawake katika taasisi ya VIMDAT iliyopo Mwanambaya. Taasisi ya VIMDAT inajishughulisha na usomeshaji wa Qur'ani na masuala mengine mtambuka, ikiwemo elimu ya kompyuta, elimu ya ujasiriamali. Kwa mafanikio tunasema kwetu ni alhamdulillah, tumeweza kufanikiwa kuisoma Qur'ani, kitu ambacho kilikuwa hakijapatikana. Tulikuwa tunasoma kwa njia ya kuhifadhishwa kichwani,
Wawajadaka dhalan fahada.
Wawajadaka dhallan fahada.
lakini sasa hivi tunaishika Qur'ani na tunaisoma wenyewe. Kwa hiyo hapa kuna sekne, nitakwambia hapo umekosea, hujaweka sekne, hapo unatakiwa uweke shada, tunaelewa na sio kukeremishwa. Kwa hiyo kwetu ni mafanikio makubwa, kitu ambacho tulikuwa tunakililia miaka nenda rudi, tunasema alhamdulillah. Lakini panapokuwa na mafanikio na changamoto lazima ziwepo. Kwa upande wetu wanafunzi, na haswa tukigusa wakina mama, changamoto zilizopo ni katika swala zima la usafiri. Wakina mama tunatokea majumbani ambapo maeneo tofauti, hatukai sehemu moja. Tunapotoka mpaka tukafika hapa kuja kuipata elimu, tunakumbana na changamoto nyingi nyumba huko barabarani, kwa sababu ni panda shuka, anayetoka Mbezi, anayetoka Kunduchi, anayetoka Bagamoyo, anayetoka Mlandizi, anayetoka Mkuranga, anayetoka Bungu, ni panda shuka na magari mpaka anafika hapa. Ukishuka Kisemvule ni panda shuka na mabodaboda. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ni kubwa, inapelekea kuriski maisha yetu, kuweka maisha yetu rehani, kwa sababu wakati tuliokuwa nao sasa uaminifu hakuna tena. Unashikwa mkono, mtu anakuambia twende ukapande bodaboda, twende ukapande gari, anakushika mkono, njia sio hiyo, njia ipo huku, lakini ndani ya nafsi huna uhakika anapokuelekeza ni sehemu sahihi, ni mtu sahihi. Kwa hiyo tunaishi ni maisha ya la ilaha illallah. Tunapotoka nyumbani mpaka tunafika hapa ni la ilaha illallah, la ilaha illallah mpaka tunafika na mpaka tunarudi. Kwa hiyo inatumiza sana, inatutesa sana. Tunatamani tungepata usafiri ambao ungeweza kuchukua senta mathalani kutoka Rangi Tatu ukawaleta hapa, na kutoka Mkuranga wanaokalia Bungu ukawachukua kuwaleta hapa, kwa sababu ukishuka Mkuranga nini Kisemvule kuja hapa lazima upande bodaboda. La, kama huna nauli ya bodaboda utembee kwa mguu mpaka hapa, ni kipande kirefu kilomita kama 4 hivi. Njiani ni njia yetu ni njia ya maserela ya mchanga. Huku chini bondeni kuna maroli ya mchanga yanayopita, yanatukwepa sana, bodaboda zinatukwepa sana, na baadhi yetu wameshawahi kugongwa, akiwemo mwanadada mmoja anaitwa Asia na kaka mmoja. Kwa hiyo ni changamoto kwetu. Tunapenda kutafuta elimu, lakini tunakumbana na changamoto. Ikiwezekana na ikipendeza tukatatuliwa changamoto hii kwa kupatiwa usafiri, usafiri ambao utasaidia kuwatoa wanafunzi kutoka kituoni na kuwapeleka stendi kuu. Kama Rangi Tatu ni stendi kuu ya magari yote, lakini usafiri huu pia utasaidia kutafuta riziki kwa mahitaji mengine, kwa sababu unaweza ukafanya kazi Jumatatu mpaka Ijumaa ukawa barabarani, ikawa ni sehemu ya kitega uchumi, na Jumamosi na Jumapili ikachukua wanafunzi kutoka eneo A na kuwapeleka eneo B, na kutoka eneo B na kuwapeleka eneo A.
Changamoto hii inapelekea pia wanafunzi kuto kufika darasani kwa wakati. Mwalimu anafika darasani saa 2 kamili, lakini changamoto mwanafunzi hajafika. Mwanafunzi anatoka nyumbani mapema, anafika kituoni, konda anamkataa kwa sababu anajua akipanda asiyeona halipi nauli. Kwa hiyo asiyeona naye anaingia kwenye adhma kama ya mwanafunzi wa shuleni kukataliwa kupanda magari. Kwa hiyo anaweza katoka nyumbani mapema akafika kituoni, konda asimkubali mpaka yule atakayeona huruma akamchukua. Kwa hiyo na magari ya kuungaunga mpaka akifika hapa saa 4. Kwa hiyo mwalimu analazimika kumsubiria mwanafunzi na sio mwanafunzi amsubirie mwalimu. Hii ni changamoto wallahi. Changamoto nyingine, tuna wamama wengine wako mikoani wanatamani kuja kupata elimu hii, wanashindwa kuja kutokana na makazi. Kwa hiyo napenda kuwepo na mabweni, lakini uwezo hatuna. Kwa hiyo tafadhali mashuhura kwa yoyote anayeguswa kwa njia moja ama nyingine. Mtu akisema mimi naenda kusimamisha jengo, mtu akisema mimi tunatoa pesa, kwetu yote ni shukrani. Kwa hiyo tuna wanafunzi wengi ambao wako majumbani mikoani. Kuna waliokuwa majumbani hapa hapa, lakini hizo kurupushani hawawezi kwa sababu mwingine hajawahi kutembea kwenye magari panda shuka, ana wasiwasi, hawezi, na nyumbani pia hawamwamini. Na kuna watu wa mikoani anataka kuja kusoma elimu lakini atafikia wapi? Kwa hiyo tukipatiwa bweni itakuwa ni mojawapo ya kutatua changamoto wale wa mikoani, lakini itatatua changamoto ya wanafunzi kuchelewa pia. Changamoto zingine, tuna darasa la ujasiriamali, tuna darasa la kompyuta. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji vifaa ambavyo vya kompyuta pamoja na walimu wake, na jengo la kompyuta la kisasa na kompyuta zake, lakini pia tunatoa elimu ya ujasiriamali, lakini tunakwama katika mahitaji. Kwa hiyo tuna mengi, lakini haya yakisoviwa na hakika na mengine tutaweza kuyatatua mengi tu. Wabillahi tawfiq, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.